Sasa huyu bwana Sheikh Abdullah ibn Suleiman alikuwa anamrudi huyu Alawi al-Maliki, lakini katika kuyazungumzia maneno akazungumzia kuhusu baadhi ya mambo ya bid'a ambayo yamekusanya mambo ya kheri na kuna mambo ya uzushi. Ni bid'a imekusanya mambo ya kheri ndani yake. Inawezekana ikawa ni jambo la kibid'a lakini limekusanya jambo la kheri ndani yake, kuna mazuri ndani yake. Tutakiwa tuikemee bid'a au tuikubali bid'a kwa sababu ina kheri ndani yake. Utaratibu ni kwamba inatakiwa tuikemee bid'a yote kwa ujumla. Sasa katika ushahidi alioleta akaleta maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wenye kuipinga hiyo bid'a iliyokusanya mambo ya kheri, akayataja maneno haya ambayo Sheikh Muhammad bin Abi Bakr ameyataja kwenye kitabu chake As-Sa'iqa kwamba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi nayo haya maneno, tuyaangalie. Je, ni kweli kama anavyotaka kutuaminisha? Na mimi nazungumza haya, najua ni shekhe amesomesha kwa muda mrefu, amesomesha watu wengi, ameacha athari ya elimu, ana wanafunzi wakubwa. Mimi nachoomba haya maneno ninayozungumza utakapoyasikia, hebu wanijibu kwa zile hoja za kielimu walizonazo. Pengine sisi uelewa wetu ni mdogo, hatuna elimu, wao ndio wana elimu kubwa. Na sio masala ya tajihili, yule azungumza atukana asema hivi, kwa sababu hata watukanaji uweza kutafuta mwimbaji tu hata ajui dini akatukana tu, akaamua akatukana tu, alafu kuna faida gani? Tunataka maneno kielimu, si kitabu kimeandikwa kielimu na hoja zimeletwa za kielimu. Kama kuna mahali mathalan hawa mawahabi unajua hawaelewi hawa, hebu tusomesheni tuelewesheni. Je, ni kweli Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anajuzisha kusoma maulid? Hii ndio hoja ya msingi. Ni kweli kama anavyotuaminisha Sheikh Muhammad bin Abi Bakr? Kwa wale wanafunzi wake wenye elimu, wale elimu kubwa kubwa wale, hebu wasimame walijibu jambo hili kwa haya nitakayoyaeleza. Sitaki kusema masala ya kiushabiki, suala la kielimu. Mathalan, kama yeye anaweza kuvikosoa vitabu vingine vya wanawachuoni wengine walio wakubwa kuliko yeye, akawakosoa, akawatia hivi, akawatia dosari, na hiyo ndio shani ya ilmu. Pengine fulani akaandika kitabu, mwanawachuoni mkubwa akaja alikuja baada yake akakitia makosa, kikawa akatoa hoja na watu wakashikamana zile hoja. Mifano iko mingi haithibitiki. Sasa kama yeye ana uthubutu wa kufanya hivyo, kukosoa watu fulani, madhhab kamili mingine, akawakosoa, akawatia kwenye makosa, akawatia katika dhalala, akawaita majina mbalimbali, tutayaona majina hayo, akawabeza, mara kisaru al-uqul, watu wenye akili fupi na maneno kama haya. Mimi sitaki kwenda kwenye lugha hizo, lakini tutaka kuzungumza haya aliyoyasema yeye ya kwamba eti Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani rahimahullahu ta'ala eti anajuzisha maulid kama anavyotaka kutuaminisha Sheikh kwenye kitabu chake As-Sa'iqatul Muhriqa. Yeye ashafariki, anao wanafunzi wake, na ndio faida ya kusomesha. Kwa hiyo watu wa kumjibia wapo, usiseme tu kwamba mimi sijibu, haitasaidia. Au kaamua kutuma watoto watu wengine kwamba mtukane yule, haitasaidia. Kitakachosaidia ni muqara'atu alhujjati bilhujja wadalili bidalil. Yeye anatuambia chukua, ewe msomaji mtukufu, nasi ya maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah katika kujuzisha kwake kuyasimamisha maulid, yani kuyafanya maulid na kupangilia juu yake ujira mkubwa, kama alivyoyanukua hayo, alivyoyanakili hayo Sheikh Abdullah ibn Sulaiman Ibn Mani'. Sijajua kwa nini kaika alifu katika neno Ibn Mani', sijui.
Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani, pale kwenye ibn ikaikwa alifu, kwa sababu katika kanuni za kiuandishi huwekwa ile alifu kwa maana, ina maana kubwa sana katika neno ibn. Sijui kwa maana ipi, mimi sijui, watakuja kusema wao, wataka kutuambia kwamba Manii si baba wa Suleiman au vipi, sijajua. Na ile swali lijuaje, Allahu a'lam. Lakini kitabu kimeandikwa Abdullah ibn bila alif Suleimana ibni bila alif Manii. Na ukiweka alif ina maana. Sasa labda utuambie hivi sawa na hivi sawa. Ndani ya kitabu kimeandikwa ukurasa huu wa 25. Haya. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah amesema hivyo katika kitabu hicho Hiwaru Ma'al Maliki, ukurasa wa 163 kwenye kitabu Hiwaru Ma'al Maliki. Amesema nini Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah? Anasema fata'dhimul maulidi, kuyaadhimisha maulid, kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watikhadhuhu mausima, na kuyafanya hayo mazazi ni msimu, kwa maana ni jambo la kujikariri kariri, kila kuna msimu wa kuyafanya haya mambo, ni jambo linalojirudia kama vile Eid. Qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas, huenda wakalifanya hilo baadhi ya watu. Qad yaf'aluhu ba'dhu an-nas, huenda wakalifanya hilo baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na kumpatikania yeye katika hilo, yani katika huko kuadhimisha na katika msimu, katika huko kuadhimisha, huenda ukampatikania yeye ujira mkubwa. Wayakunu lahu fihi, na ukampatikania yeye katika jambo hilo ajrun adhim, ujira mkubwa. Lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake, kusudio yake mazuri. Wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kumwadhimisha kwake mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akanukuu mpaka hapo akasema intaha, yani amefika mwisho, amekoma maneno ya Ibn Taymiyyah. Sasa anauliza swali, fahal al-Imam Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an hinama jawaza iqamata al-maulid? Je, al-Imam Ibn Taymiyyah alikuwa ni mzushi, alikuwa ni mubtadi' wakati alipojuzisha kuyasimamisha maulid, yani kuyafanya maulid? Alikuwa ni mzushi aliposema maulidi yafaa? Warattaba alayhi al-ajra al-azim, na akapanga juu yake ujira mkubwa. Je, aliposema maneno yale alikuwa ni mzushi? Akaendelea, falnakun nahnu wa adrabuna min hadha alqabil liannana biiqamatina lilmaulid la naqsidu siwa almahabbati as-sadiqati والتعظيم لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وبناء عليه فإننا إذا عرضنا على كلام ابن تيمية كنا مأجورين عنده على الموالد التي نقيمها. Sawa, asema hivi, basi tuwe sisi pamoja na hawa wenza wetu, mfano hawa wenzetu katika upande huu, ni kwamba sisi kwa kuyasimamisha kwetu maulid hatukusudii isipokuwa mapenzi ya kweli na kumwadhimisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kwa kujengea juu yake. Basi hakika sisi tutakapokuwa tumedhihirishwa juu ya maneno ya Ibn Taymiyyah, tutakuwa sisi ni wenye kulipwa mbele zake juu ya mawali ambayo sisi tunayasimamisha au tunayafanya. Hapa amemaliza hoja yake. Sasa Sheikh Abdullah bin Suleiman yeye ameeletea taujihi maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akasema amma sharh al-Sheikh Ibn Mani' fi al-Hiwari fi safhati 67 ba'da al-mi'a wa tawjihihi li kalam al-Imam Ibn Taymiyyah ba'id an siyaqihi la yahtamiluhu al-lafz as-sarih الذي صرح بأن الذي احتفل بالمولد النبوي Biqasdi tahabbubihi wa ta'dhimihi lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'jurun. Angalia anachosema, anasema ama ile sharh, yani ile ufafanuzi wa Sheikh Ibn Mani' katika kitabu chake Al-Hiwar kwenye ukurasa wa 167 na kuyaelekeza kwake maneno ya Ibn Taymiyyah, ile sharhi ile iko mbali kabisa na mchungu wake, an siyaqi, na mchungu wa maneno yake, la yahtamiluhu al-lafdhu as-sarih, haitamili hilo tamko hilo wazi, alladhi sarraha, ambalo amesema wazi, ameliweka wazi, bi anna alladhi, kwamba yule ambaye ihtafala bil maulidi an-nabawi, amefurahika au ameshereheka, amekusanyika kwa ajili ya maulidi nabawi, biqasdi mahabbatihi, kwa kusudia kumpenda kwake mtume, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maneno yamefutika futika hapa kwenye chapa yangu. Na kwa kumwadhimisha kwake mtume sallallahu alaihi wasallam, majurun, ni mwenye kulipwa. Kisha akahitaji ile sharhi ya Ibn Mani'. Faadhimie kwanza. Naam, turudi katika ufafanuzi wetu juu ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, ambayo yanatumika vibaya na watetezi wa Maulid, hususan mwenye kitabu As-Sa'iqatul Muhriqa na wale wanaokitegemea kitabu hiki kwa kudai kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwa kauli yake hii anayajuzisha Maulid. Kwa hiyo tuambiwa na huku twasutwa, je, huyu Ibn Taymiyyah naye alikuwa ni mubtadi, alikuwa ni mzushi wakati alipojuzisha kufanya maulidi na akapangilia juu yake mwenye kufanya hayo maulid ujira mkubwa? Je, naye alikuwa mzushi? Haya, Ibn Taymiyyah amesema wapi? Angalia kitabu Hiwarun Ma'al Maliki, kurasa wa 163. Ukirudi katika Hiwarun Ma'al Maliki cha Sheikh Abdullah ibn Sulaimana ibn Mani', utayakuta maneno hayo yeye ameyataja kama ushahidi wa kuthibitisha kwamba maulid na ihtifalat za maulid katika mambo yasiyofaa, ila katika mambo fulani hivi mtu anaweza kulipwa kwa sababu fulani. Nitahitaja sababu hiyo. Tuporejea huko sasa, Ibn Mani' kwenye kitabu chake hiki alipoyataja maneno haya, kisha akaanza kuyafafanua, akayatolea maelezo vizuri kabisa kwamba makusudio ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni haya, akayataja. Na uzuri mwenye As-Sa'iqa naye pia amemnukuu Sheikh bin Mani', ameyanukuu yale maneno yake, ile sharhi yake. Sasa nataka muone yale maneno aliyozungumza Sheikh bin Mani' kwamba haya ndiyo maana au hii ndiyo maana ya maneno ya Ibn Taymiyyah. Nataka tuone hilo, zingatieni, maana nyinyi tulabu ilm. Ufafanuzi na sharhi ya Ibn Mani' baada ya kunukuu maneno ya Ibn Taymiyyah. Sasa ule ufafanuzi wake akieleza kwamba hii ndiyo maana ya maneno ya Ibn Taymiyyah, yale maneno ya Ibn Taymiyyah maana yake ni haya au maana yake ni hii, na mwenye As-Sa'iq akayanukuu maelezo yale na ufafanuzi ule, alafu tuone yeye ameyajibu vipi. Huyo mwenye As-Sa'iq amejibu vipi ufafanuzi wa Ibn Mani'. Alafu sisi sasa tukishamaliza jambo hilo turudi kwenye vitabu vya Ibn Taymiyyah, mahali ambapo huyu Ibn Mani' amenukuu. Je, Ni kweli Ibn Manii anachokisema au alikosea katika maelezo yake, na ukweli uko na mwenye kitabu As-Sa'iqa? Mnanielewa ninachokizungumza? Huo ndio utaratibu wa kielimu katika kuweka mizani maneno ya wanawachuoni. Ibn Manii ni mwanachuoni, kitabu chake hiki kimeenea dunia nzima. Wao wana kinyang'anyiro Ibn Manii na mwenye As-Sa'iqa juu ya maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Manii katika kitabu chake ambacho kimechapishwa chapa nilionao mwaka 83 anaeleza kwamba maelezo haya ya Ibn Taymiyyah hayamaanishi kwamba anajuzisha maulid. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu 1 2 3 kazitaja. Mwenye As-Sa'iqa ambaye kitabu chake kimechapishwa mwaka 1987 asema hapana, Ibn Taymiyyah anajuzisha maulid. Sasa ana mtazamo gani na maelezo gani kuhusiana na maneno ya Ibn Manii? Tutasikia sasa. Mnaelewa? Sheikh Ibn Manii katika mzunguko wa maneno yake baada ya kueleza maneno ya Ibn Taymiyyah na nukuu nyingine, yani kanukuu maneno haya katika kitabu chake hicho Iqtida Sirat al-Mustaqim, kisha akanukuu maneno mengine kutilia nguvu kauli yake kwamba Ibn Taymiyyah hajuzishi maulid. Akafikia kusema katika ukurasa wa 167, sikiliza anasema: wa hadha alqawl min shaykh alislam mahmul ala man fa'ala almawlid lita'wil au taqlid. Qawli hii kutoka kwa Sheikh alislam Ibn Taymiyyah, kauli hii ya Sheikh alislam ni yenye kuchukuliwa juu ya yule ambaye ameyafanya maulid kwa sababu ya ta'wili au kwa sababu ya kufuata bila ya dalili. Kumfuata mwingine ndio maana taklidi, kwa sababu taklidi maana yake ni ittiba'u al-ghairi bila dalili, ni kumfuata mtu mwingine ambaye si maasum sallallahu alaihi wasallam pasi na dalili. Wafuata kauli ya fulani wewe, si kwa sababu kauli yake na dalili, wamfuata tu kwa sababu ni fulani, uitwa muqallidi wewe. Sasa kauli hii ya Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam inachukuliwa kwa yule aliyefanya maulidi kwa ta'wili au kwa kufuata bila ya dalili. Amma man arafa annahu bid'a, ama mwenye kujua kwamba hayo maulidi ni bid'a, thumma fa'alahu, kisha akayafanya, walau kana an husni niyya, ijapo akiwa kwa nia njema, akiwa ameyafanya kwa nia njema, au liajli mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, au kwa ajili ya kumpenda mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, fa inna hadha ya'thamu wala yujar, hakika huyu atapata madhambi na wala hatalipwa malipo, hatapata ujira. Wayudhamu, na atatajwa, atasema vibaya, wala yumdahu, wala hatasifiwa. Likaunihi, kwa kuwapo yeye taamada ala basira, amekusudia pamoja na utambuzi au juu ya utambuzi, yote sawa, ala basira, pamoja na utambuzi. Wa inna Allaha la dhu maghfiratin ala an-nas ala dhulmihim, pamoja na dhulma yao. Kwa ala basira, pamoja na utambuzi. Likaunihi taamada ala basira, kwa kuwako yeye amekusudia pamoja na utambuzi, fi'la ma haramahu Allah, kufanya lile ambalo ameliharamisha Allah. Wa bikaunihi ibtadaa fi dini, na kuwako amezusha katika dini, ma, jambo ambalo lam ya'dhan bihi Allah, hakuliruhusu kwa jambo hilo Allah. والنصوص من الكتاب والسنة كلها تدل على ذمه واستحقاقه العقوبة لا الإثابة. Akaendelea na maneno yake mpaka mwisho. Haya ni maneno ameyasema aliyemnukuu Ibn Taymiyyah. Sasa Sheikh Muhammad bin Abi Bakr mwenye As-Sa'iqatul Muhriqa akasema maneno haya baada ya kumnukuu, kanukuu kirefu, akasema hivi: qultu, kwenye kurasa wa 27, qultu, mimi ninasema, Muhammad bin Abi Bakr ninasema, wa idha qara'ta binafsika ayuha alqari'u alkarim, na utakapojisomea wewe mwenyewe ewe msomaji mtukufu, itakuwa utasema hivyo, Au na utakaposoma kwa nafsi yako ewe msomaji uliye mtukufu, nassa hadha sharhi, nasi ya sharhi hii, wataamalta fihi maliyan, na ukazingatia ndani yake kwa kitambo, hiyo sharhi ukaizingatia kwa kitambo, wa arafta minhu almufsida min almuslih, na ukamjua kutokana na maneno hayo mwenye kufanya uharibifu na mwenye kutengeneza, wasahiha min as-saqim, na ukajua lililokuwa sahihi na lililokuwa baya, lililokuwa gonjwa, lilikuwa na maradhi. Arafta anna hunaka taassuban madhhabiyya, utajua kwamba huko kuna taasub za kimadhehebu. Wa huwa da'u al-udhalu alladhi a'ya al-atibba, nayo ni maradhi sugu ambayo yamewashinda madaktari, matabibu. Wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin, alikuwa maneno yenye hamzia, famadha taquluhu an-nusaha'u al-Busiri. Kisha akasema wa inna fariqan minhum, akataja aya wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Akili zitakapokuwa zimepotea pamoja na ilmu, basi watasema nini wenye kunasihi? Busiri anasema hivyo eh? Kisha hakuna kundi miongoni mwao linaficha haki na hali ya kuwa wao wanajua. Al-Baqara 146. Kisha akaondoka hapo akaenda walajab mimman yanha anil ihtifali bil maulid, na mna ajabu ni kwa yule anayekataza kusherehekea maulid, ihtifali za maulid, muallilan annahu bid'atu, kwa hali ya kuwa ni mwenye kutolea sababu kwamba jambo hilo ni bid'a. Wa huwa yara zakharifa fil masajid, na hali ya kuwa yeye anaona mapambo kwenye misikiti, almanhiya anha binasi hadithi sarih, yenye kukatazwa kwa nasi ya hadithi iliyo wazi. Akaendelea kwenye mambo mengine. Sasa si mnanielewa ninachokizungumza? Sheikh Ibn Mani' alipoyataja maneno ya Ibn Taymiyyah akasema mwelekeo wake ni huu, kwamba maneno haya Ibn Taymiyyah anawafanyia insafu watu hapa, hakusudii kwamba kuyafanya maulidi ndio ni jambo linalofaa na kutapata thawabu ndani yake ni jaiz. Hakukusudia hivyo, hakukusudia yule aliyefanya kwa takwili au kwa taklidi, huyo atalipwa sawa, lakini atakayefanya na hali ya kuwa anajua hii ni bid'a hatalipwa, hata kama nia yake ni nzuri, hata kama mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akafafanua alichokifafanua katika kuelekeza maneno ya Ibn Taymiyyah. Sheikh yeye anajibu anasema, ukisoma kwa nafsi yako ewe msomaji mtukufu nasi ya sharhi hii na ukaizingatia kwa kitambo, utamjua ni nani mufsid na ni muslih. Ni kweli sisi tumemjua mani mufsid mani muslih, sawa. Mimi nitarajia atajibu, atafafanua, lakini tu wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha'u wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Hata sisi tuweze kutumia maneno haya tukaweka tukajibu maneno yako hivyo tu. Wewe ukaleta hoja za msingi kabisa, alafu tunasema wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqq wa hum ya'lamun. Tutakuwa tushajibu. Hapa shekhe alitakiwa alete majibu. Maadamu shekhe hakuleta majibu, basi wanafunzi wake watakiwa watafute majibu ya kumjibu Ibn Mani', si maneno haya. Mmenielewa? Sisi tunamuunga mkono Ibn Mani', si kwa sababu ni Ibn Mani', na wala si sawa ukawatuhumu watu kwamba kuna taasubu za kimadhehebu yake. Katika lipi? Yaani ukisema utajua kwamba kuna taasubu za kimadhehebu katika lipi? Alipotaasabu kwenye jambo gani? Haithu qala madha, aliposemaje? Kurusha rusha maneno tu hakutoshelezi. Sheikh alikuwa anatakiwa ajibu, ayavunje vunje maneno ya Ibn Mani' kwa ile mantiki aliyokuwa nayo, lakini bingwa sio Alete hoja za kimantiki kuonyesha kwamba maneno ya Ibn Mani' ni bure kabisa. Kwa wapi sasa? Hakufanya hivyo Sheikh. Kwa hiyo wao walichoishia baada ya kuwa anajua kwamba, kwa sababu hiwaru ma'al Maliki, hiwaru ma'al Maliki, kitabu hiki na hakika kwamba kwa hivyo alivyonukuu yuko nacho. Sijui kama Iqtida'u Sirat al-Mustaqim alikuwa yuko nayo au hapana, lakini hiki iko nacho na maelezo yametolewa kwa ufafanuzi yako wazi. Kwa hiyo bado wana deni la kulipa, na sisi nasi tunashindilia hapo kwamba maneno ya Ibn Mani' ni maneno ya sawasawa, maneno aliyotoa Ibn Mani' yanaafikiana na alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na hivyo ndio sawa. Sasa wao wakaacha kujibu hoja, wakazungumza hivyo, wakatunga kasida, wakaanza kuimba maulidi si bidaa, yeye akasema yafaa, fungueni makataa, Ibn Taymiyyah akasema. Alafu sio nasema maneno gani nimesahau, lakini kuna maneno anasema ni hiwaru yenye vitu, sahifae yenye watu 163 atakaye akasoma. Nyimbo hiyo watu wapiga ngoma wakacheza hapo, sio kwa maneno tu anayosema hivi. Huyo nyimbo watu wapiga watifuka kweli kweli, watu wakisema tume huyo, baada ya maneno hayo. Ni hiwaru yenye vitu, anaisifia hiki kitabu. Sahifae yenye watu 163 atakaye akasoma, kwamba hii hiwaru ina vitu sahifa zake, enyi watu nyinyi, sahifa hiyo ni 163, anayetaka akasome. Tumerudi tunakuja kusoma. Je, ni kweli Ibn Taymiyyah anasema amejuzisha maulid, anasema maulid yafaa, ni kweli? Sasa hapa kwa kumfanyia insafu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na kuwafanyia insafu watu na uadilifu, atakiwa urudi kwenye maneno ya asli ya maneno. Nilidhani kwamba nitazungumza kidogo, lakini kama vile nikiangalia kama vile mazungumzo ndio nataka kuanza, kwa sababu hapa nilikuwa nataka kuthibitisha madai, sawa, madai ya mwenye kudai. Almuddai ameleta madai yake, daawa amezileta pale. Sasa natakikana madai yale pia tuyachambue, tuyaone, je, ndani ya madai kuna ushahidi? Sababu daawa lazima ziletwe bayinati, tuangalie yana ushahidi. Sasa sisi twarudi kwa Ibn Taymiyyah, huyu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Mimi niliwahi kuzungumza hapa katika majlisi zilizopita hapo nyuma kwamba watakiwa wewe msomaji wa vitabu, kabla hujafakamia vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ujue namna ya kuvisoma vitabu vyake, vyasomwaje. Na hii ni kawaida kwa kila kitabu, ni kawaida katika kila kitabu na kila alim ujue manhaji ya muallif. Yani leo mathalan huwezi ukafahamia tu Sahihi al-Bukhari ukataka kuisoma, hujui manhaji ya Imam al-Bukhari kwenye kitabu chake. Wataka kusoma Sahihi Muslim, hujui manhaji ya Imam Muslim katika sahihi yake. Wataka kusoma Sunan Abi Daud, hujui manhaji ya Abu Daud as-Sijistani imam katika kitabu chake, hujui. Utapata shida kubwa sana. Na ndio maana utakuta wanawachuoni wanaandika vitabu maalum wakielezea manhajul muallifin, bali wengine huandika wao wenyewe kutaja zile manhajul muallifin, mfumo na utaratibu wa muallifu huyu ana utaratibu gani katika kuyazungumzia mambo. Mimi nikawafanyia ihala, nikawaambia hebu msikilizeni Sheikh Saleh ibn Abdul Aziz bin Muhammad bin Ibrahim Al Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala, ambaye alishawahi kuwa waziri al-awqaf al-Mamlakah al-Arabia as-Saudiya. Ana sharti yake, anafafanua akieleza kaifa taqra'u kutuba Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Itakupa mwangaza kidogo, alafu ndio utajua ni rahisi au ni ngumu. Yani yale maelezo ndio itakupa, nataka usikilize tujue Basi kwa utaratibu huu ni ngumu sana kusoma, au kwa utaratibu huu ni rahisi sana, na kwa utaratibu huu naweza mimi. Sasa nataka kufupisha maneno kusema hivi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah huwa katika tabia ni tofauti yeye katika uandishi wake baina yake yeye na mwanafunzi wake al-Imam Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr bin Ayyub ibn Qayyim al-Jawziyya. Kuna tofauti. Ibn Qayyim ni kama vile amekuja kufanya taratibu ya maalumati ya shekhi wake, anataja masala kwa vipengele vyake na utaratibu masala haya, yani anakwenda hatua baada ya hatua. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ghaliban katika maelezo yake yeye husema, kwa sababu maneno mengi yananukuliwa kutoka kwake yeye alikuwa akisema na watu wakiandika, kwa sababu ni mtu amepewa, anakichukua anachokitaka anakiacha anachokitaka, anazungumza na kila watu wa fani kwa lugha yao na kila watu wa madhahibi kwa madhehebu zao na istilahati zao, na mara nyingine pia akiandika vitabu kwa mkono wake kwa muda mfupi tu. Sasa ana tabia, ana mfumo anautumia, nao ni mfumo wa taksilu masala. Kwanza huwa anayaingia msingi masala, kwamba masala haya msingi wake ni huu, thumma yastafrid, kisha anaingiza maneno kati, bidhikri al-ashbahi wal-nadhair wal-amthila, kutaja mifano, vitu vyenye kufanana hivyo, akataja mifano, akatoka kabisa katika ile maudhui, akaenda mbali kabisa. Pengine baada ya sahifa kama 20 30 anarudi kwenye maudhui yake. Istitradati zake katika vitabu zimekuwa ni nyingi kiasi ambacho zinawatatiza watu, na hili ndilo tatiza hawa jamaa. Sasa wewe katika usomaji wako wa vitabu vya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah hutakiwi kuchukua zile istitradati, hukumu zako usichukue katika istitradati zake, chukua katika ile taasil. Ukichukua katika istitradati utapotea. Hapa nataka nipige mfano ule unaozungumzwa na watu wa kipofu na wali wa maziwa. Mfano wachekesha kidogo. Wanasema, mimi maneno tu mtaani hana sana, lakini yanakuja kama mfano. Kuna bwana mmoja alikuwa amekaa na mtu kipofu, akawa anausifia wali ukiwa unachanganywa na maziwa. Ah, wali kwa maziwa bwana, si mchezo. Wali wa maziwa. Yule kipofu auliza, kwani wali wa maziwa ukoje? Akamwambia mweupe kama yange yange. Yange yange ni ndege fulani hivi, wanapita makundi makubwa huko juu weupe. Sasa ambia wali wa maziwa mweupe kama yange yange. Kipofu atajua mambo yange yange, kwamba mweupe kama yange yange. Ah, kwani yange yange ikoje? Na yule naye akazidisha ujinga, akasema amekaa hivi, akafanya mkono wake hivi. Yange yange amekaa hivi. Na yule bwana mkono wake una ukurutu, ana ubwagwaru katika mikono yake. Yule kipofu akaushika ule mkono. Ah, kumbe wali wa maziwa wenyewe una ukurutu. Kumbe wale wa maziwa unaparaza bwana, mimi simtaki bwana. Amechukua hukumu katika ile istitradati za yule mtu. Ndio taabu hiyo kuchukua istitradati na ukaacha zile taasilati. Utaingia tu kwenye shimo, utaingia tu, huwezi toka.